DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Mahakama ya Juu ya Haki yaanza kusikiliza kesi ya mauaji ya kimbari dhidi ya Ujerumani huko Gaza. Karibu watu 96 wamekufa nchini Msumbiji baada ya boti kupinduka. Na Marekani yasema haitakubali viwanda vipya kuharibiwa na bidhaa za bei nafuu kutoka China. Habari kamili. The Hague. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ya mjini The Hague imeanza hii leo kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Nicaragua inayotaka Ujerumani kuacha kuipatia Israel msaada wa kijeshi na misaada mingine kwa kuzingatia madai kwamba Berlin inasaidia vitendo vya mauaji ya kimbari na kukiuka sheria ya kimataifa ya kiutu katika vita vya Israel na Hamas. Nicaragua iliyowasilisha kesi hiyo inadai kwamba hatua ya Ujerumani kuipatia Israel msaada wa kisiasa, kifedha na kijeshi na kuondoa ufadhili kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Palestina UNRWA inaashiria wazi kwamba wanaratibu mauaji ya kimbari na kwa namna yoyote ile wameshindwa kutimiza wajibu wa kufanya kila linalowezekana kuzuia mauaji ya kimbari. Licha ya walengwa wakuu kwenye kesi hiyo kuwa ni Ujerumani, lakini inalenga pia kampeni ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza, ingawa si moja kwa moja. Ujerumani inakana madai ya Nicaragua ikisema haijakiuka mkataba wa kuzuia mauaji ya kimbari ama sheria ya kimataifa inayohusu masuala ya kiutu, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa wizara ya mambo ya nje Sebastian Fischer siku ya Ijumaa. Maputo. Karibu watu 96 wamekufa na wengine 26 wakiwa hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imepakia abiria 130 kupinduka kaskazini mwa Msumbiji. Afisa kutoka taasisi ya usafiri wa majini Lorenzo Machado amesema kupitia kituo cha televisheni ya taifa kwamba boti hiyo ya uvuvi ilikuwa imejaza abiria kupita kiasi na licha ya kwamba haikuwa na kibali cha kubeba abiria. Amesema wamefanikiwa kupata miili 96 na bado mingine haijapatikana. Boti hiyo ilikuwa ikiwavusha watu kutoka Lunga katika jimbo la Nampula na kuwapeleka kwenye kisiwa cha Msumbiji na kuongeza kuwa huenda ilipigwa na dharuba kali. Beijing. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen ameonya hii leo kwamba Marekani haitakubali viwanda vipya kuharibiwa na bidhaa za ruzuku kutoka nchini China kama ilivyokuwa katika sekta ya chuma cha pua nchini Marekani mwongo mmoja uliopita. Yellen ameuambia mkutano na waandishi wa habari baada ya kukamilisha ziara siku 4 ambapo alikutana na maafisa wa China kwamba mazungumzo baina yao yameimarisha maslahi ya Marekani. Amesema wakati soko la kimataifa likifurika bidhaa za bei nafuu za China, masoko ya Marekani na mataifa mengine ya kigeni yanaendelea kubaki mashakani.
These are the types of discussions that we have with other major economies.
Hii ni aina ya mijadala tunayoifanya na mataifa mengine makubwa kiuchumi, kwa vile tunajua kwamba suala la kifedha katika nchi ya kigeni linaweza kuingia kwa haraka nchini mwetu, na nina furaha kwamba tunafanya vivyo hivyo na China.
Since we know a financial issue in a foreign country can quickly cascade to ours, and I'm glad we're doing the same with China.
Amesema alizungumzia wasiwasi juu ya kupungua kwa mahitaji ya ndani ya China na uwekezaji uliopindukia kwenye viwanda kama vya magari ya umeme, betri na bidhaa za umeme wa jua uliochochewa na ruzuku kubwa kutoka serikalini. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kiev. Watu watatu wameuawa baada ya Urusi kulishambulia jimbo la kusini mwa Ukraine la Zaporizhia mapema hii leo katika siku ya pili ya mashambulizi makubwa katika eneo hilo. Gavana wa jimbo hilo Ivan Fedorov amesema kupitia mitandao ya kijamii kwamba watu wengine watatu wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo, siku moja baada ya watu watatu kuuawa katika shambulizi lililofanywa kwenye mji wa Guliaipol. Jeshi la anga la Ukraine aidha limesema Urusi imeanzisha mashambulizi mapya ya drone ikilenga miundombinu muhimu ambayo ni pamoja na kituo cha mafuta, amesema gavana wa Odessa Oleh Kiper. Shambulizi hili linafanywa siku moja baada ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kushambuliwa na droni. Na hatimaye New York. Mamilioni ya watu katika eneo kubwa la Amerika ya Kaskazini watashuhudia hii leo kupatwa kwa jua, wakati ambapo mwezi utalifunika kabisa jua kwa zaidi ya dakika 4 katika baadhi ya maeneo. Tukio hilo litashuhudiwa ikiwa hali ya hewa itaruhusu na linatarajiwa kuanzia Mexico kupitia Marekani hadi Canada. Wanaofurahia tukio kama hili tayari wamekusanyika katika maeneo ambako kutatokea kupatwa Kamili kwa jua, ikiwa ni pamoja na kwenye mji wa Fredericksburg katikati mwa jimbo la Texas ambako linatarajiwa kutokea muda mfupi baada ya saa 7:30 za mchana. Tukio hili la dakika 4 na sekunde 28 litadumu kwa muda mrefu zaidi ya la mwaka 2017 lililodumu kwa dakika 2 na sekunde 42. Kulingana na shirika la utafiti wa masuala ya anga za mbali la Marekani NASA, kupatwa kamili kwa jua kunaweza kudumu kuanzia sekunde 30 hadi dakika 7 na nusu. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.